Nitaurarua utoke katika mkono wa mwana wako. Usikilize. Baadaye Sulemani alikuwa na watoto. Aliitwa Yeroboamu, mtoto wake huyu aliyemfuata Sulemani kutawala. Sasa Mungu anamwambia nitachukua ufalme mikononi mwa mtoto wako. Wewe endelea kuzini. Una wanawake buku. Alikuwa na wanawake buku. Wangapi wanaelewa maana ya buku? Kwa hiyo kuna wanawake buku. Sijui kilikuwa kidume cha design gani. Sijui kilikuwa kinapimwa na daktari, unaweza kufa. Wanawake 1000 unaweza kufa. Mimi nakwambia usisubutu. 1000. Huyu. Ndio. 700 wake wakubwa, masuria 300. Hiki jamaa kilikuwa kidume. Unajua ungesikia neno hili ninalosema asubuhi ya leo, kama una kimada ungeahirisha. Wewe unakuwa na vimada wawili tu, halafu na wewe unataka kwenda jehanamu kwa ajili ya vimada wawili. Airisha, mwenzio walikuwa buku. Ndio. Ndio. Jamani, zamani mimi acha nijitetee. Yaani una tuvimada tutano Tanzania nzima, kamoja Dodoma, kengine Mwanza, kengine Mbeya, na wewe unataka kwenda jehanamu kwa tuvimada tutano. Ikiwezekana kusanya tukuone kabisa, uwe nao 220, tujue kabisa ukifika jehanamu unaungua, ukaunguliage haki kabisa. Kwani Biblia inasemaje? Wala sio maneno yangu. Biblia inasema usiwe fukufuku. Yaani usiwe fukufuku. Morning glory huko kwa shetani huko. Nyoka na mahali pamoja. Nyoka na mahali pamoja. Kieleweke. Nyoka na mahali pamoja.